Ninachotaka nikufundishe ni kwamba ni kweli Mungu anaweza akawa amekuandalia mahali pako pa kustarehe, pa kustawi, pa kuchanua. Usipajengee picha ya rahisi. Usipajengee picha ya rahisi, kwa sababu mahali popote penye neema, mahali popote penye maisha ya furaha, mahali popote penye mambo makubwa, lazima kuna watu. Mahali popote penye madini kuna vita vikali. Mahali popote pema lazima pana vita. Wana wa Israeli walifikiri ni nchi ambao hauna mtu, hauna kitu, ni mahali ambapo wanaenda tu kirahisi rahisi. Kumbe walitakiwa wakapambane ndipo wakamiliki yale mema, wakapambane ndipo wakaingie, wakapambane ndipo wakamiliki, wakapambane ndipo wakatawale. Wale walifikiri watapata mambo makubwa kienyeji kienyeji. Ndio maana wanapoambiwa mazingira wakaanza kulia, kwa sababu walifikiri mema yanamilikiwa tu kirahisi kirahisi, kumbe mema yanapiganiwa. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeandaliwa na Mungu eneo la kusudi kabisa, lakini ukakutana na vita vikali. Vita vimaanishi kwamba mahali pale sio mahali pako. Vita vinamaanisha kwamba kila kitu chema kinapendwa na kila mtu. Haleluya. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu aliweka asali ndani ya nyuki, asiweke asali ndani ya nzi? Unataka asali? Nenda kwenye nyuki. Asali sina moja, wapate nyuki ukachukue asali. Yaani Mungu angeweka asali kwenye nzi, si unawapuliza tu. Wanaondoka, umechukua asali umeondoka zako. Mungu akaweka asali kwenye nyuki. Ukitaka asali pigana na nyuki. Haleluya. Wana wa Israeli wanalia. Kwa nini ile nchi ambayo Mungu ametuahidi kweli ni njema, lakini watu wanaokaa wanasema hivi ni majitu ambao wao wana wa Israeli ni panzi. Sasa yani panzi wakapigana na watu, wawaweze watu ndio wapamiliki pale. Kitu ambacho kilianza kuwaliza wana wa Israeli, kama sisi panzi tunawezaje kushindana na watu? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya tena. Walifikiri mema yanamilikiwa kirahisi kirahisi, mema yamilikiwi kirahisi kirahisi. Ni kweli kuna mahali Mungu atataka kukuvusha kukupeleka. Ukikutana na vita, pambana.
Amina.
Hakuna mtawala anayetawala kirahisi kirahisi. Kila sehemu njema, kila sehemu kubwa huwa zina vita vikali, na vita huwa hazimaanishi kwamba sio mahali pako. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wanapelekwa ambao eneo ambalo lina vita vikali, lakini ndio eneo la ahadi yao na ndio eneo la kusudi lao na ni mpango wa Mungu kabisa wao wakamiliki mahali pale, lakini wakapambane wahakikishe wanamiliki, wakapambane wahakikishe wanatawala. Kuna mahali Mungu atakupeleka, lakini kumbuka unatakiwa kupambana. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi pana vita vikali kiasi gani, yeye yuko upande wako na mahali pale ni mahali pako. Yeye aliyewapigania Israeli atakupigania na wewe. Yeye aliyewawezesha Israeli atakuwezesha na wewe. Haleluya, haleluya. Kinachotakiwa ni wewe ujue kwamba mahali pale ni mahali pako. Ukikuta watu wanapamiliki, wanapatawala, kumbuka wanatawala mahali pako, mali zako, wanakula chakula chako, wanakaa kwenye nchi yako, wanakaa kwenye nyumba yako, ni mahali pako. Tafuta kila namna ya kupambana ili kumiliki mahali pale. Hawakumiliki kirahisi rahisi, hawakutawala kirahisi rahisi. Haleluya, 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 haleluya.
Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the